Bushiri, Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mheshimiwa Dorothy Kilave wanajiandaa.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza kabisa nipongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri sana ambayo ameiwasilisha ndani ya bunge letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nizungumzie swala zima la tathmini zinazofanywa na baadhi ya watendaji kwa vitisho kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni mwaka jana kuna swala hili la ujenzi wa reli ya SGR roti 3 katika mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana niliuliza hapa swali la nyongeza kuhusiana na malipo yao. Lakini wakati naliuliza nilisema, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na fedha kidogo ambayo wameambiwa watalipwa, lakini bado fedha hii imecheleweshwa kulipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona leo nilizungumze jambo hili ili liweze kuwekwa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, watendaji hawa walipofika kufanya tathmini ya maeneo ya wananchi wetu, hususan katika manispaa ya Tabora, eneo la Ndevelwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wamepimiwa maeneo yao, square mita zilizopatikana, eti kila square mita moja shilingi 800. Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia ya sasa, nchi yetu hii sasa, kuna ardhi unaweza kununua square mita moja kwa shilingi 800. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wana hati, wamesajiliwa, wanajulikana, ni maeneo ambayo ni mapya. Hawakukataa kupisha mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya uzalendo wao. Walisema mradi huu upitishwe, tunahitaji maendeleo ya wanatabora, lakini walipwe stahiki zao sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa akili ya kawaida haiwezekani mtu mwenye square mita 500 anakwenda kulipwa shilingi 400,000. Wakati ardhi Tabora leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiigusa Tabora mjini ardhi huna milioni 2, Mheshimiwa Mwenyekiti, hupati eneo la kujenga nyumba. Huyu unaenda kumlipa shilingi 400,000, hii 400,000 ipeleke wapi? Kwa nini tunataka kuifanya serikali ionekane haijali wananchi wake? Na hasa kwa kipindi hiki ambacho Mama Samia anaongoza, ambaye ni mwanamke mwenzetu. Hatutaki jambo hilo litokee. Lakini naomba niliseme tena, nalisema kwa machungu makubwa na kwa ukali, haiwezekani na kwenye nchi hii na kwenye taifa hili kuwalipa watu shilingi 800 kwa square mita moja. Haiwezekani, waheshimiwa wabunge. Mimi niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya Waziri Mkuu, jambo hili Mheshimiwa Waziri Jenista na watu wako, tunaomba mwasaidie wananchi wetu, ni maskini. Haiwezekani, nendeni mkaone mjue. Tunaumia sisi viongozi wao. Unamlipa mtu shilingi 800. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha, ninao mfano mmoja hapa. Kuna mtu mmoja kalipwa shilingi 350 kwa square mita moja. Huyu mwananchi ana square mita 4683. Huo ni ukubwa wa eneo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, malipo aliyolipwa ni shilingi aliyoandikiwa kulipwa, bado hawajalipwa. Manake hapa nazungumza zaidi ya mwaka sasa umepita, bado malipo yao hawajalipwa. Amelipwa shilingi, atalipwa shilingi 1,639,050. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni malipo ya fidia. Ukiangalia kwenye kila square mita moja, ukipiga mahesabu, na humu ndani kuna wana mahesabu, kila square mita moja ni shilingi 350. Jamani, sisi watu wa Tabora ni wapole sana, ni wastaarabu, ni wakarimu, lakini msichukulie advantage upole wetu na ustaarabu wetu kutufanyia haya. Yanaumiza. Hivi leo maeneo haya yangekuwa ni yetu sisi viongozi, tungekubali kweli kulipwa kiasi hichi?
Mtu ana hati tayari, mtu ana kila kitu tayari ameshaweka pale, anasubiri mji upangwe ili aweze kufanya maendeleo yake kwenye eneo lake. Mradi umepita mkubwa, tumekubali. Lakini leo inakuwa ni dhahma sasa. Dhahma, badala ya raha ya kusema kwamba nataka mradi upite, wananchi wananungunika, wanasikitika. Tutapata wapi baraka? Hii ni dhulma. Hii si haki. Ni lazima serikali iangalie jambo hili jamani. Hata kama haliwezekani, liangalieni jambo hili, muwasaidie hawa wananchi. Nimshukuru sana naibu waziri wa uchukuzi. Amelifuatilia jambo hili. Angalau hiyo amaunti ndogo, Mheshimiwa Mwakibete, hiyo amaunti ndogo ambao wameandikiwa, Mheshimiwa Mwakibete ameisimamia, angalau walipwe kwanza. Kama kuna mambo mengine yatafata, lakini waheshimiwa mawaziri, nyinyi ni viongozi wenzetu, nyinyi ni wazazi, nyinyi mna ndugu, mna jamaa, mna marafiki. Kwa fedha hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba watusaidie tafadhali. Watu hawa waweze kulipwa stahiki zao kwa mujibu wa eneo na maeneo yao. Shilingi 800 haiwezi kutosha Mheshimiwa. Yaani kwa kweli naongea kwa uchungu mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusiana na hili swala zima la shule kongwe. Hili swala la shule kongwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa linazungumzwa tu juu juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi wa Tabora tunazo shule maarufu kongwe Tabora mjini pale. Kuna shule ya Tabora Boys, kuna shule ya Tabora Girls. Shule hizi zimetoa watu maarufu na wengine wamo humu ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wengine ni viongozi wakubwa kwenye taifa hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kizuri zaidi shule hii, baba wa taifa, shule ya Tabora Boys amesoma pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiiona shule zile na hali iliyopo, ni aibu hata kusema shule hii amesoma baba wa taifa. Leo serikali inatuambia kwamba tutoe fedha za mapato ya ndani kwenda kufanya ukarabati wa shule hizi. Jamani, mnatuonea. Hebu saidieni shule hizi zenye za kihistoria ziweze kuwa shule bora. Unapofika pale Tabora unasema naenda Tabora Boys, hilo geti lenyewe linavyokuitikia aibu, halina hata mvuto. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko kwenye kamati ya laki, tumepita juzi pale. Tunashukuru wafadhili wametusaidia kutengeneza mabweni, wameyakarabati mpaka chumba cha baba wa taifa tumeingia, tumekiona alicholala. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda kwenye bwalo, nenda kwenye majengo mengine, ni aibu. Shule ya Tabora Girls kuna watoto wetu wa kike, hata fensi tu Mheshimiwa Mwenyekiti haina. Wakware, wanaume wakware wanapita pale na magari yao kujionyesha, kufanyaje, wanawakonyeza watoto wetu, wanawaharibia masomo yao. Wajengewe angalau fensi pale kwanza, ili watoto wetu waweze kusoma kwa amani na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa dakika chache ulizonipatia.